Wadau na wadauette, things are getting interesting. Things. Ha. Well, last week tumetaja story ya LGBTQ. Kumbe hatukuwa tunajua tunawasha kuni. Hii kuni. Kuni watu wamewaka moto. Maze mpaka natembea tao tao hivi naangalia zile design za wewe uko side gani hapa. This show is dedicated to speaking about things that people do not want to talk about. Ndio maana inaitwa Haki Si Poa. And now, let's dive into episode 5. So, wasanii, karibieni. Leo ni mimi na nyinyi. I had my period in Tahidi High. Hiyo time nilikuwa hapo na nilijinice na ikanibamba na nikajiundia jina. Ile part nataka kuongelelea leo ni after tumetoka Tahidi High TH. Nakumbuka niko nje, msee ananiambia, "Buda, nakucheki TV." Niko zile za I am no longer on telly, hiyo story tulimalizana nayo ni nini nini. Jamaa ananiambia, "Zi, nilikucheki Sunday." Sunday kakarada. Nikajipata aya. Hawa watu wana repeat show. Na wako wameni show. Natoa ngoma najua wana repeat show na wajakuwa wameni show. So that was the first reason, na tukakuwa na a bit of altercation. So tulikuwa tunaulizana, ni aje? What's the deal yo? Kaambia ile contract mlisign, we can do with this material whatever we want to do. Wadau, hiyo kitu inaniumizanga mpaka saa hii because now tunaingia era yenye unajua kitambo in the colonial eras ndio watu wangeongea sasa, but Haki Si Poa is dedicated to speak about issues that watu hawataki kuongea. Wasanii, anyone who wants to get into TV or film, listen up. In the colonial era, land ingekuwa inalisiwa out for 999 years. 999 years. That was the law. 999 years. And probably ulikuwa it was sold to this mwenye hiyo shamba at that time 1905 ilikuwa inauzwa at a pair of shoe, kiatu moja na maybe short ya Johnnie Walker hapo kwa shamba, na hiyo land italisiwa for 999 years. Unajua hiyo law ilikam kuchange in 2009 because guys were like, "Ai man, 999, hizo generation ngapi bado watu wanakulia the same farm, shamba tu moja that was bought off without even being valued." Am I making sense? Wacha nikushow kwa nini hiyo story inaingiana na story yangu. Shamba yangu ni talent yangu na hii sura. Uliza my ex. Na hii sura. Anyway. Shamba yangu ni talent nilipatiwa na God. Sawa sawa, hiyo ndo shamba yangu. Hapo ni shamba yangu kwa sababu hapo ndo inalisha familia yangu. Wanakulia hiyo base, wanakulia my talent. That's my shamba, that's my farm. Huu mzungu anakam kuibuy ni hii TV station. Sawa? Hii TV station imekam kwa shamba yangu ikacheki hii shamba ni poa, wakanilipa na kiatu moja na shot ya whisky hapo, ni aje, wakachukua shamba yangu na saizi inawakia for 999 years. That should not be right, man. Okay, hapo najua nimewapoteza. Acha niwa explainie. When you start acting, unasainishangwa contract. Sasa that says we as such and such a TV station are allowed to use your image. Sasa what that contract does not tell you is for what duration of time. Sasa so these guys are going to make a coin from you whether you're dead or alive. They'll make a coin from you till the day you die. Now, this guy, it brings me closer home. Kaa saizi kuna reruns za Tahidi zinaendelea. And out of the many years, kuna wasanii wamedie.
So Derek Amunga is a part of the artists who left group. God alimwambia ni aje, come home. Sawa sawa. So saizi una watch time, you can imagine the kind of pain that the family feels wakicheki Derek Amunga on screen. Nasikianga uchungu nikiona Amunga on screen. Sawa sawa. Na amesha die. Even for his family, naweza wafilia, shouldn't the family get something out of what their kijana did? Because we're going back to 999 years. Sawa sawa. Aya, in music ni tofauti. Music unajua una sign your royalties. Like muziki yako hata ikichezwa after umedie ama itumike kwa movie ni nini, you still making money. You see, that's the beauty about music. But in art, in acting, in the theater business that we are involved in, hakuna kitu kaa hiyo. Si yetu ni sura yako tutaitumia 999 years. Hii shamba yenye ulitupatia 999 years. Kwa akili yako wewe ukiwa hapo, unaona kaa ni poa ama haki si poa? Acha niwapatie example lingine. So imagine nishaenda mahali nishakuwa corporate director. Mimi ni mwenye kampuni, mimi ndo na give orders, lazima nikae na image fulani. Sasa ama wacha hata corporate director. Nimekuwa journalist mwenye a regional journalist. Mi kwa hiyo area mi ndo naongea. Tuseme kama Mombasa, you know who I'm talking about. Sawa sawa. So kuna image perception enye unachikika kitambo, si tukiact hatukuanga na guidelines, hatukuanga ati na ka KFCB wanatuambia, "Oh, we cannot show you smoking on nini." Unajua Ezekiel Mutua juzi ameingilia Omosh ati mbona ana smoke on nini. Sawa sawa, that is jobo, but in those days we were allowed to give our message as raw as we could. Sawa sawa. So mtu kaa Ferdinand Omondi, yeye alijiachilia kwa juu ya usanii. Ashley Murugi Immaculate alijiachilia kwa sababu ya usanii. But sasa unacheki in now, this was 10 years back. Saizi hawa ni watu wako na cheo kwa magava, hawa ni watu wako na cheo kwa this corporate, unajua as in ni watu wa bigi, si unachomea hawa sasa jina. Think about it. Ni poa ama ne? Haki si poa. Chekini, TV stations are well within their right to say ni aje, si ulisign contract, mbona sasa unazusha? Sawa, but skiza, the contract that tulisign hiyo time, yeah, haikuwa na duration. Sasa contract ikisainiwa, yes, it's within the law, but is it within the spirit of the law? Is it just? Is it fair? Hizo contract zenye tulisign, walai saizi I can say they are not fair, they were not just, they need to be checked out. Nilisema hii show leo itakuwa noma kwa sababu unajua I'm bringing the fight to the big fish, eh? Inaweza fanya hata nisipate job in TV anymore, but really saizi sijali. Mtu wangu, saizi sijali. Kaende kaende. Tuongee vile inafaa kuwa. The way things should be done. Yeah? Watu, yeah? In my career nimelearn about gratuity. Now, gratuity is paid after a contract is done. Sasa umekuwa na hawa say for 6 years on contract, eh? But after 6 years ni kaa golden handshake, retirement inaitwa gratuity. So kama gava inaweza piga stimulus istue wasanii na 100 million pa sawa, we are citizens, but shouldn't this be TV stations doing that? Si TV stations ndio wanakaa chini wasemee ni aje, tunacheza reruns za wasee, eh? Na hii time ya COVID si mnajua vile vitu zimebadilika, eh? Hawa wasee hawana wasanii saizi wako mtaani, hatuna show za ku MC, hakuna show za kuenda kupiga. So us as a TV station who are just and fair, tutafanyia nini hawa wasanii? Tuache kulima tu shamba yao for 999 years, tuwadunge kakitu, tuwaite mkutano, tukae chini nao, ndo hata hao wakionekana huko nje, Unajua juzi hiyo story nilianza kupiga na dem best yangu vile anaitwa Jane. Okay, tulikuwa tunafanya job naye, alikuwa anaitwa Jane. Jane ananiambia yeye ashaanza kujiona kwa screen, lakini mtaani mazee hapo umo Unajua watu wanamcheki zile za ni aje? What happened? Unajua hiyo design ya kufikiria unapata mtu sana ingia zile story tulikuwa tunapiganga kwa issue story za depression. Si poa. Kalisheni huyo mother down. Saizi she's a mom of 3. COVID ndio hii inamgonga na yeye ako kwa screen. Lakini ajua alisign contract ingine 10 years ago that allowed the TV station to use her image. Unajua hizi story lazima tupige kwa sababu nani ako na hiyo mandate ya kulinda actor? Especially you see time yetu ishaisha, eh? Nani ako na mandate ya kuchunga our actors wanakuja saizi? Daughter wa nini wakurugenzi, eh? Their daughters, watoi wa Njugush. Nani atamlinda? What law is there that kenye Tush leo atashoot 30 years from now mtu akitaka kuitumia, nani analinda Tush? Ni nani? Which department? MCSK? Ni Prisk? KFCB? Kenya Film Commission? Who? Ni nani? Tushow tuende kwa hizo ofisi, because what is happening aki si poa. Tuko na one entertainment lawyer in the whole country. Huyo akishabaiwa na hao ma big fish wenye nataja, si basi we are done. Ama ni uchungu but ni real. Ni uchungu but ni real, man. So anyway, I'm calling out to my former bosses, the TV stations. I'm calling out to anyone interested in getting into production, into the protecting the artists. Let's see what we can do about this, kwa sababu kaa saizi si tuko ndani ya YouTube mtu wangu, so saizi naweza bonga vile nataka. Tumeshafika watu mbao 20,000 subscribers so far, and the numbers are growing daily, daily, daily. Keep at it, mazee. All of you who support art and wasanii hapa nje, actors especially, mazee, subscribe, man, subscribe. Let's get the numbers, bana. Let's get this international moolah flowing into our country kwa sababu ya usanii wetu, man. Thank you so much for the love from me and my crew. Kama kawaida, tuzidi kupendana. Back to you.